Tumeona ongezeko kubwa sana la kasi kubwa sana ya wakopeshaji kwa njia ya mtandao, na sisi kama Benki Kuu tumeona madhara ambayo yameshatokea katika sehemu hii, ikiwemo haya ambayo tumeona zaidi kwamba hakuna uwazi wa kutosha sana katika vigezo na masharti kabla ya mtu kuchukua mkopo. Vitu ambavyo watu wanakubaliana navyo kabla ya kuingia mkopo vinakuwa na utofauti kidogo na vile ambavyo vinakuja kutokea wakati wa mkopo halisi. Lakini pia tumeona namna ya ukusanyaji wa madeni wa eneo hili ni kidogo ni wa namna tofauti, kwa sababu unalenga katika kumdhalilisha mtu ambaye amechukua mkopo na labda amechelewesha malipo. Kwa mfano, mtu anaambiwa utakopa shilingi 100,000 na utatoa mkopo wako utakuwa kwa kipindi cha miezi 3. Lakini punde anapopewa mkopo zao umeingizwa kwenye simu yake, anakuwa amepokea labda shilingi 73,000 badala ya shilingi 100,000. Maelezo anayoambiwa ni kwamba hizo zingine zimeenda kwenye makato. Lakini wakati huo anaambiwa mkopo wako unatakiwa ulipe ndani ya wiki moja, sio ndani ya miezi 3 kama ambavyo mtu alielewa mwanzo. Anasema kwa nini mmeniambia hivyo na wakati mliniambia ni miezi 3? Anasema usipolipa tunakudhalilisha. Kwa hiyo imetumika nguvu ya vitisho zaidi katika kutaka kutishia udhalilishaji ili kufanya mtu alipe kwa wakati. Benki Kuu inafanyia kazi swala hili, na tunavyoongea sasa hivi kuna timu zinafanyia kazi zikijumuisha jeshi la polisi, zikijumuisha wenzetu wa tume wenye mamlaka ya mawasiliano TCRA, sisi watu wa Benki Kuu na vitengo mbalimbali ambavyo vinaliangalia swala kwa upana wake. Swala hili linahitaji kuingia ndani zaidi, kwa sababu hata kumpata yule mtoa huduma mara nyingine inakuwa ngumu. Uzoefu unatuonyesha kwamba hata watoa huduma wenyewe wengine mara nyingi wanakuwa kama watu wa kificho. Ukiwaambia ofisi zenu ziko wapi, anaweza kuambia na ofisi yetu iko Newala. Wamekuwa na hali ya kutaka kuyumbisha uwazi katika biashara hizi. Kwa hiyo tunafanyia kazi katika mapana yake, na naamini kwamba baada ya muda mfupi tutaona mabadiliko au marejeo ya hali ya utulivu katika hii sekta.